Hii video imewagusa watu wengi sana. Imepostiwa na msanii wa muziki wa hip hop kutokea hapa nchini Tanzania na ni mwanasiasa pia, Professor Jay, jina lake halisi anaitwa Joseph Haule. Aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi hapa nchini Tanzania. Ameshare na sisi kipindi ambacho alikuwa anasumbuliwa na maradhi. Nadhani watu wengi mnafahamu kuna wakati alikuwa anasumbuliwa na maradhi kwelikweli mpaka kufikia hatua ya kulazwa ICU. So ameshare hii video na sisi ikimuonyesha afya yake ikiwa dhoofu kutokana na maradhi ambayo alikuwa anamsumbua, kisha kuandika ujumbe huu. Naomba nisome kama alivyoandika, sio kama nilivyoandika mimi. Kama alivyoandika Professor Jay. Amesema kwamba sifa na utukufu na urudisha kwako Mungu Baba. Na kushukuru sana kwa mapito niliyopitia na umenivusha salama. Sina la kusema zaidi ya kukushukuru kwa kuwa natambua kwamba utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu. Elewa hiyo point, utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu. Utajiri wa pili ni kuwa na afya njema, ama kwa hakika naungana na Professor Jay. Utajiri wa tatu ni kuwa na watu, na utajiri wa mwisho ni kuwa na mali. Utajiri wa mwisho ni kuwa na mali. Nitakusifu na kukuabudu siku zote za maisha yangu. Amen. Kwamba utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu, utajiri wa pili ni kuwa na afya njema, utajiri wa tatu ni kuwa na watu, na utajiri wa mwisho kabisa ni kuwa na mali. Sasa kuna watu huwa wanahisi pengine huu utajiri wa mwisho ndo unapaswa kuwa utajiri wa kwanza. Kwa hiyo Professor Jay hapa anatukumbusha kwamba utajiri wa kwanza ni kuwa na Mungu, utajiri wa pili ni kuwa na afya njema, na utajiri wa tatu ni kuwa na watu, na utajiri wa mwisho ni kuwa na mali. Sasa hivi Professor Jay afya yake imeimarika, na kama unavyoona picha hizi ni latest picha ambazo zinamuonyesha afya yake ikiwa imeimarika, na at least kurejea kama ilivyokuwa au kama alivyokuwa hapo awali. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.